Ilikuwa inaelekea saa 9 hivi. Sijui kama ilikuwa imefika, lakini inaelekea saa 9 ya usiku. Sasa mimi nikiwa nimelala, juu nilikuwa nimechoka na tulikuwa tumekaa kaa na yeye hapo. Sasa vile mimi nilishikwa na tu na usingizi, mimi sikujua vile aliamka. Mimi nilisikia tu mtu ananiita. Kuniita, nisikia tu akiniambia watoto wako wako hapo, enda ukawazike.
Dmk TV, a lifestyle experience.
Ti babu-inĩ ndĩrona harĩa haite tĩri we.
Harĩa gatĩri-inĩ karĩa tata o hau. Nona harĩa.
Arũme na mũtitige mwora nĩkĩ kĩu hau nĩ kũigua ariohwo mĩaka.
Mũciĩ akĩigua atĩ akĩigua na mĩhango ũguo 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 ithuĩ tũratindĩte. Mi ndio baba ya watoto wenye waliuawa na mama yao jana usiku. Aliwadugaduga na kisu, lakini Mungu ni mwema. Mmoja ako uhai na ako sawa, hayuko vibaya vile, ako sawa. Lakini kwa bahati mbaya wawili wametuacha. Sasa ile kitu ningetaka
Kwanza aliwaduga alafu tuelezee vile alikwambia.
Mimi ilikuwa mwendo wa kitu saa, ilikuwa inaelekea saa 9 hivi. Sijui kama ilikuwa imefika, lakini inaelekea saa 9 ya usiku. Sasa mimi nikiwa nimelala, juu nilikuwa nimechoka na tulikuwa tumekaa kaa na yeye hapo. Sasa vile mimi nilishikwa na tu na usingizi, mimi sikujua vile aliamka. Mimi nilisikia tu mtu ananiita. Kuniita, Nisikia tu akiniambia watoto wako wako hapo, enda ukawazike. Nikamuuliza wako wapi? Na mimi kuamka kuangalia kwa kitanda nikaona ni ukweli hakuna watoto. Nikamuuliza kwani ni nini? Ah, watoto wako wako pale chini. Enda ukawachukue ukawazike. Sasa vile aliniambia hivyo, alikimbia huko kwa corridor, akatoka nje. Sasa kutoka nje, sasa mimi sikukimbizana na yeye. Mimi nilirudi nyuma, nikaenda kuangalia watoto mahali nimeambiwa wako. Kwenda kuangalia watoto, nikapata wote wako hapo watatu. Na ni kweli wamedungwa na kisu. Wawili hata mimi kuangalia wawili hata walikuwa wamekufa. Sasa ni vile niliguza tu huyo mmoja, huyo hata niliguza wa mwisho. Niliwageuza tu hivi, nikageuza wa kwanza, nikageuza wa pili. Nilifika hapa kwa huyo wa mwisho, nikasikia tu ametoa sauti. Na nikamguza hivi, nikasikia bado ako sawa. Ni mdogo mwenye ako hospitali anasema vizuri. Ni mama yake alimdunga na kisu. Juu anaongea, si ati ni mbaya vile, anaongea. Ni katoto kadogo kama miaka 4, lakini kananiambia ukweli. Mama yao ndiye aliwadunga na kisu. Sasa vile aliniamsha mimi hivyo, alikimbia tu hivyo nje, akajipeleka kwa police station iko hapo inaitwa Kanorero. Sasa venye alipeleka hivyo, sasa mimi sijui kulienda aje. Lakini alisema jana usiku aliniambia juu ni kama anaona trust yake na yangu ni kama haziko poa, haziambatani vile. Kwanza ataondoka, nibaki tu na watoto. Mimi nikamwambia sawa. Sina shida. Mimi nikamwambia sawa. Na nikamwambia hata ukienda hakuna mtu mwingine atakuja kwa hii nyumba. Nyumba ni yako. Uko free kukuja kuona watoto wa? Watoto ni wako. Hata kukikuja mtu mwingine watoto ni wako. Lakini mimi nilimhakikishia hakuna mwanamke mwingine ataingia kwa hiyo nyumba. Nyumba ni yake.
Lakini ulikuwa unasema uko na msichana.
Alisema ni mambo ya msichana. Alisema ni mambo ya msichana. Lakini hakuna shida. Ombi yangu ni kwamba sasa mimi ningemuomba hivi. Mimi nimewachwa na watoto wangu wawili. Na si ati nimekaa kaa vizuri vile. Sasa mimi ningeomba mtu mwenye tu angeguzwa tu na Mungu anisaidie tu. Niweze tu kuzika watoto wangu. Niweze tu kuzika watoto wangu. Ikiwezekana mtu yeyote ataguzwa tu na Mungu.
Lakini nilikuja asubuhi nikaangalia kwa CCTV zangu kazini, nikaona hao wasichana wawili walikuwa hapo wakikaa hapo wakiongea, lakini walikuwa wanaongea hawakuwa na maneno mingi. Kunaonekana kuna mwingine alikuwa na hoja mwingine, na sijui kama ndio mara ya mwisho ilikuja akaenda nyumbani akawa anaenda kutenda mambo.
Nayo hii kitendo imefanyika sababu mwenye kufanya kitendo ameshikwa na askari. Kama inawezekana, ifuatwe sheria kulingana na venye inakuwa, ndio ikue funzo kwa wengine, sababu dunia inakaa hivyo kila pahali.
Ningeomba watu wakigombana watafute mawaidha, aidha kwa wazee ama kwa watu wengine wakubwa kushinda wao. Hiyo ndio ningeomba. Hii kitendo ni mbaya na hatujasikia Kanorero. Hii ni mara ya kwanza.